Haji Sunday Manara akiwa Simba na kwa sasa yuko Yanga hutumia nafasi yake ya usemaji kuwaunganisha wasanii watunge wimbo wa pamoja kuhusiana na klabu yake ya Yanga. Ameshafanya hivyo akiwa Simba kwa kumtumia Diamondplatinumz na amefanya hivyo akiwa Yanga kwa kumtumia Marioo, na kwa sasa amekuja na jambo lingine kubwa, anataka awaunganishe wasanii wa kike wawimbe wimbo wa pamoja wa kumsifu rais wa kwanza mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye anasema wamsifie huyu rais ambaye kwa sasa yuko madarakani na anaendelea kuupiga mwingi. Haji Sunday Manara ameanza kwa kuandika hivi: nina ndoto siku moja kuona wasanii wote wakubwa wa kike na wale wanaoinukia watengeneze wimbo mmoja mahususi utaozungumzia na kumpa heshima rais wa kwanza mwanamke Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mkongwe hapa amemtaja Lady Jaydee, Zuchu, Nandy, Ruby, Amigel, Lulu Diva, Gigy Money na wengine waimbe Bongo Flava, wafanye kolabo moja ya hatari ambayo itakuwa ndo wimbo rasmi unaomhusu kiongozi wetu huyu ambaye ni mwanamke mwenzao. Itakuwa heshima pia kwa kina mama wote nchini hii, maana miaka michache tu nyuma hakuwa mtu alidhani kuwa tutakuja kuongozwa na rais mwanamke Tanzania, lakini imewezekana, alhamdulillah. Wadogo zangu na dada zangu, uwezo huo mnao na mimi niko tayari kuwasapoti kwa studio na video ya kisawasawa. Mnaweza kushirikiana kuandika vesi au popote mtavoona inafaa. Fanyeni, muungane mkono binadamu wa kwanza mwanamke kuongoza taifa hili. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara akitaka kuwaunganisha wasanii wa kike waimbe wimbo mahususi kuhusiana na rais mwanamke Dr. Samia Suluhu Hassan. Haji Sunday Manara, haya ndiyo mambo yake. Amefanya hivyo akiwa Simba na kwa sasa yuko Yanga. Amefanya hivyo kwa kuwatumia wasanii kuhamasisha kuelekea siku zile kubwa za timu hiyo. Simba Day ilifanyika. Msanii Diamondplatinumz akaimba wimbo wa Simba na akaperform siku ya Simba Day, lakini siku ya wananchi Yanga Day Marioo aliperform na wimbo ule. Haji Sunday Manara alihusika kwa asilimia kubwa akiwa msemaji na kabla hajafungiwa, na sasa hivi majukumu yake akiwa anafanywa na Ali Kamwe.